Yes, karibu sana. Jina la Yesu libarikiwe. Karibu sana katika channel hii, Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International pale Utawala. Nasema Mungu akubariki sana. Karibu sana katika channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na hata kushare, na Mungu atakubariki. Madhumuni ya channel hii ni kuweza kukutafsiria ndoto yako kwa mujibu wa neno la Mungu, kulingana na neno la Mungu jinsi inavyotueleza. Kumbuka, ndoto yako ni maisha yako. Kuelewa maana ya ndoto yako yamaanisha nini ni bora sana kwa usalama wako. Kwa hiyo nashukuru Mungu siku ya leo, najua kwamba atakubariki. Basi nataka nichukue nafasi hii niweze kukufundisha ndoto hii. Na je, unajua nini maana ya kuota unaona meno yako yameoza? Meno yaliyooza, unaota na meno yaliyooza. Hiyo ndiyo mada yetu leo hii. Kitabu cha Zaburi sura ya 3 na mstari wake wa 7 unasema, Bwana uinuke, Mungu wangu niokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Haleluya. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Rudia ombi hili nyuma yangu kwa imani. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kila baraka zangu zilizopotea ninaamuru zikarejee katika jina la Yesu. Kila baraka zangu zilizopotea naamuru zirejee kwa jina la Yesu. Naamuru zinirudie katika jina la Yesu Kristo. Zirudi kwa jina la Yesu Kristo. Kila baraka iliyopotea inirudie katika jina la Yesu. Amen. Ndoto unayoota meno yameharibika, meno yameoza, ni ndoto mbaya. Ni ndoto mbaya. It is a bad omen. Ni ndoto mbaya kabisa, sio ndoto inayoridhisha. Kumbuka, meno yanapokuwa yameharibika, yameoza, inakunyima ule ujasiri. Kwa hiyo ukiota na meno ambao yameoza, meno yako yameoza, basi ina sifa mbaya, sio sifa nzuri. Na pia inaweza ikawa ni ishara, it can be a sign that you are going to lose a person. Yaani ni ishara kwamba unaenda kumpoteza mtu maishani, unaenda kumpoteza mtu maishani, ama unaenda kupoteza kitu cha maana sana maishani. Kumpoteza mtu ina maana kwamba ule mtu anaweza akafa, ama anaweza akawa ni business partner, mkaachana kwa hali ambayo ni tatanishi, na akaenda ukakuta maisha yako haiendelee vizuri, ama ukapoteza kitu cha dhamana, aidha kazi, aidha pesa zako ukawekeza mali na ikapotea namna hiyo. Kwa hiyo sio ndoto nzuri. Ndoto hii pia inaashiria kwamba utapatana na aibu. Inakuonesha kwamba utakutana na roho ya aibu maishani. Kile utakachofanya utakumbana na aibu. Inakuonesha kwamba ndoto hii inakuonesha kwamba utapatana na usumbufu mwingi maishani. Hautakuwa na amani, hautakuwa na amani. Shame, disgrace and worries zitakufata na mambo mengi tu mabaya yatakayekukumba. Sasa ukiona meno yako yameharibika kwa ndoto, inakuonesha nini? Inakuonesha kuna mashambulizi ya kipepo, kuna mapepo, kuna watu wabaya pale nje wanaoshambulia maisha yako. Mambo hayako sawa na wewe. Usipomomba Mungu, usipotafuta uso wa Mungu, haitakuwa heri nawe. Kwa hiyo wahitaji kuomba sana, wahitaji kumtafuta Mungu, ukatae ndoto hii. Inakuonesha kwamba pia utapoteza pesa zako, utashindwa maishani, utakuwa na hali ya kuto kusonga mbele maishani. Na pia kama unafanya kazi, umeajiriwa na ulikuwa na cheo fulani, basi nakuonesha kwamba utashushwa madaraka, utashushwa madaraka. Unahitaji kuwa mwangalifu sana, unahitaji kuwa mwangalifu kabisa na kuomba.
Pia ni ishara inayokuonyesha kwamba kuna mtu wa maana maishani ambaye atakufa kutokana na magonjwa ambayo tunaita ni chronic illness. Inaweza kuwa ni cancer, inaweza ikawa ni HIV, yani shinikizo la moyo, taja magonjwa ambayo ni very chronic. Kwa hiyo unahitaji kuomba kabisa na kukataa hii roho. Pia inaweza ikawa ni ndoto inayekuonya ya kwamba kuna mtu anapanga maovu kinyume nawe. Ni ndoto ambayo inakuonya kwamba kuwa mwangalifu, kuna mtu anakupangia mabaya, anapanga kushambulia maisha yako, anapanga aone maisha yako ikiwa katika hali ambayo sio nzuri. Na pia kwenye ndoto ukiota unamuona mtu okay, pia inaonyesha ya kwamba utampoteza mtu ambaye ni wa kipenzi sana maishani. And someone who is very dear to you utampoteza. Either mtaachana na mchumba wako, either mtatalakiana na mke wako, mume wako, ama yule mnayefanya biashara ukakuta kwamba mumeachana. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Na pia ukimwona daktari wa meno aking'oa mtu jino, mtu anang'olewa jino, hiyo jino ambalo limeoza, ama labda ni jino lako linang'olewa na daktari, basi na kuonesha unahitaji ukombozi. You need deliverance. Unahitaji ukombozi kutokana na matatizo unayapitia. Kuna mambo unayapitia ambayo hayaridhishi, inakuonesha kwamba unahitaji ukombozi. You need deliverance. Unahitaji Mungu akufungue kabisa. Alafu pia ukiota jino moja linang'oka, jino moja linang'oka, jino ambalo limeoza moja inang'oka, inamaanisha ya kwamba unaenda kupoteza pesa na utapoteza mali, hela, utapoteza pesa nyingi na pia mali ulizo nazo zitapotea. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu kabisa kwa ndoto kama hii. Ukipoteza, unaona meno mbili inang'olewa ama imeng'oka ama imevunjika, basi inaonyesha kwamba kuna watu wawili, kuna watu wawili walio kinyume na wewe, kuna watu wawili walio kinyume nawe, basi unahitaji kuwa mwangalifu vilivyo, unahitaji kuwa mwangalifu vilivyo. Na ya mwisho, ukimwona mtu meno yanang'olewa, anang'olewa meno, inamaanisha kwamba huyo mtu atagonjeka, huyo mtu atagonjeka. Meno yaliyooza inaonyesha kwamba huyu mtu atagonjeka, unahitaji kusimama naye, na ni ugonjwa ambao inaweza mpelekea hata akapoteza uhai wake. Basi kama umeota ndoto hii, unahitaji kuwa mwangalifu, unahitaji kumwamini Mungu akufungue na akuondoe katika matatizo haya. Basi acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mpendwa huyu yeyote ambaye amekuwa na ndoto hii, na kemei roho na vunja katika jina la Yesu. Ninaomba kwamba Baba utawaguza, utawafungua maroho zote na magonjwa yote ambayo ni chronic, haina sehemu katika maisha yao. Na wafunika kwa damu yako Kristo, na wang'oa kutokana na mateso yote katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa kwako. Be free in Jesus mighty name. Kuwa huru kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Basi barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Huyu ni mchungaji wako Peter Shama Njihia. Hadi kipindi kijacho, Mungu akubariki, Mungu akuinue na kutendee makubwa. Na kuombea, ninakupenda, ndio maana nakuletea mafundisho haya. Tukutane kipindi kijacho. Shalom.